Sikia vizuri tu.
Wajisikia vizuri?
Yeah.
Mpira umeuonaje siku ya leo kwa upande wako?
Mpira mzuri, mipango, timu imepambana kwa uwezo wao, lakini kwa bahati mbaya hakufanya vizuri. So mimi naipongeza timu yangu pia, I'm proud. Naona timu yangu imepambana ya.
Kitu kilichotokea leo hapa Benjamin Mkapa ulikitegemea?
Nilikuja na matokeo yote, ingawa nilikuwa nimejiandaa kwamba nitashinda, lakini sikushinda. So niko proud.
Uone tatizo ni nini hasa pale
Sioni tatizo, nafikiri kocha anajua tatizo. Mimi ni shabiki, naangalia na support pale ambapo natakiwa ni support, nikiona sehemu ambayo nahitajika nitakuwepo, lakini kujua tatizo ni kocha yeah.
Baadhi ya mashabiki siku ya leo wamekuwa wakilalamika sana kuhusu Musonda. Wewe kwa upande wako hili umelichukulia?
Mimi mchezo wote nimeuangalia na nimeona wachezaji walipopambana, wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini nafikiri ni mchezo tu, mchezo ina
Hii inatoa taswira gani msimu huu kwa upande wa klabu ya Yanga? Inatoa taswira ipi kwenye michuano inayofuata ya klabu ya Yanga? Ukiangalia sasa hivi anarejea kwenye ligi kuu.
ni kwamba watakiwa tujipange zaidi yeah, hamna timu mpaka imefika hapa, ina maana kocha angekuwa fight angetoka huko eh.
Wanakwambia robo finali sio kila mmoja.
Kama kocha angekuwa mbovu tungeachana naye before, lakini mpaka ametufikisha hapa, ina maana tukimpa nyingine anaweza akatusogeza zaidi yeah.
Unahisi pengine kwenye kikosi cha Yanga kwa sajili ambazo zimefanyika, unahisi kuna mchezaji yote pengine wa Yanga sasa hivi?
Waso Eh.
Wengi wanalalamika kuhusiana na Kennedy Musonda, pengine wanaona muda wake umekwisha.
Musonda bado mdogo, tumpe muda, bado mdogo. Ni mchezaji ambaye tunatakiwa tumpe muda, bado mdogo sana. Anahitajika apate michezo hii zaidi na zaidi ili awe bora zaidi. So nafikiri tuendelee kumpa muda.
Wapinzani wanakwambia kwamba robo finali sio ya kila mmoja.
Maneno yapo tu.
Pamoja sana.